Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu ni sunset hapa Dubai. Yes. Yeah, watu wangu nataka pia mimi ni comment something regarding what is trending back in Kenya. Niko naangalia naona hey, hapa Gulf watu wanakapitia, watu wako na shida. Huku UAE watu wako na shida, watu wengine wako huko ndani, polisi wanataka kusaidiwa, watu huku wanatesa. I don't know, vitu tu mob huku Gulf. As we cry out for watu at least kwa gava itusaidie. Hey. Looking back home naona hey, ile gava tunataka itusaidie ndiyo hii inafanyia kijana hivi. I feel bad for the parent. Anaitwaje jamaa Albert. Ah, it's very sad manze. The only child, alafu ako na newborn baby manze, yani imeenda hivyo. Nikifuatilia hizo story watu wangu, kuna certain call walimake, eh? There is a certain call jamaa alimake to his friend, and there was a reason why he reached out to the friend, because maybe sometimes in this life, by the way, watu wangu, ni muhimu kuwa na marafiki wa maana, kuwa na true a small circle of the right friends, si good friend, si wale wa tulewe tukafanye si. Have a small circle, kwa sababu msee, there is a reason I reach out. Kama mlisikiza hiyo call, hiyo conversation, that is a conversation of a true friendship, kwa sababu that guy really felt kenye huyu msee anapitia, na huyu msee alikuwa, there is kuna instinct fulani nakwambianga ile situation huko kwa saa hiyo manzee, I think vitu haziko sawa, kwa sababu if kama mlisikiza hiyo audio, kuna mahali alikuwa anauliza huyu msee, "Hey bro, wewe ushaishikwa?" Huyu jamaa anamwambia, "Eh, nishaishikwa, nishaikuwa inda na is the worst police station in Kenya." Msee anamwambia, "Eh, mimi manze sijaishikwa, lakini vile na feel vitu I don't know." So the friend was trying to kumwambia it's okay, jikaze, but mkifuatilia mta understand kitu, watu wangu, si polisi wote wabaya, because the police wale walimwendea huko, kuna ule polisi alimpea hiyo simu akamwambia just call one person. Mimi kwangu, okay, I don't think guys, this is my opinion, right? Probably huyu polisi, he's a good cop. Hao wenye walimwendea huko kwao huko Homa Bay, maybe aliona nikipea huyu msee simu apigie mtu, maybe huyu mtu atatake hii matter serious. By the time tunafikisha Nairobi, kwa sababu walimwambia hadi kwenye wanaenda, which is it's very hard, it's very rare kusikia polisi akwambia nakupeleka place fulani. Wanakwambia tu we nyamaza, tunakupeleka mahali. Idea maybe ya huyu polisi ilikuwa apige mtu mmoja, by the time wanafika kule already watu wako pale, wakiwhistleblow pale nje. Kule ndani kuna wase wanakwanga, I think kuna wase tu huko machizi wenye watu hawajuangi, wala watu wanakanyanga watu vichwa huko. So kukiwa na watu pale nje, hao majamaa wataogopa kidogo. By the time manze huyu mzee anafika, by the time information inafika huku nje, jamaa alikuwa shafikishwa Nairobi, it was too late. And again, mi nilikuwa na look forward kusikia vile leadership ya ODM itasema. Kuna wale few of them wenye wamefika kama wazazi and wametoa opinion zao, of course it's very sad manze, msee kukufa hivyo. Kuna police station mingi sana, yani umetoa msee kwake, kuna county level police station, kuna police station kama 10 zimepitwa hapo, mfikishe, mme travel more than 300 kilometers manze. Ni kama mtu amekutoa Dubai anakupeleka Saudi Arabia police station. So na mtu akikuchukua kukupeleka huko, huyo mtu hakuwa anakutakia, hakuna mahali alikuwa anakufunga, hiyo alikuwa anajua, yani the guy's goose was already cooked. Na sidhani ni makosa kubwa, because I remember back then, was it 2018 ama 2019, watu wangu, there was a time watu walikuwa wameingilia gava sana hadi ikafika time Uhuru ali deactivate all the social media platforms zake zote. That's what you do if you feel like I don't have time to kuanza ku back and forth with the people online platform. So he deactivated. But now I think the current regime mazee, when watu waki point out makosa, you're dealing with them in a Personal level, yani in a way that yani unafinya, yani in a way that nitafinya so that you be an example of those who are thinking, of those who are doing hizo kuandika andika vitu kwa mitandao. Actually, by the way, thinking unatoa kila kitu ama unasimamisha watu kuandika, actually you're making them do it more, you know what I mean? And hi, yeah, no manze, I think kuna kitu hii regime inasahau. Mostly hao wako kwa gava. Watu wakiandika hizo vitu wanaandika when they are chatting out there, when they are, wana demonstrate, watu ni kufinyiliwa mfinyiliwa, si ati they don't have anything to do. They are not against your regime. They are just trying to say no one is listening. That's why we are coming forward kuandika mahali, yani mahali utasikizwa, mahali mtaona, instead of rectifying mnakuja kutu. So niko na, when people try to reach out through online platform, usichukue in a negative way. Imagine hao watu, they have nothing against you personally, kwa sababu ukiangalia mtu kama president, yeye ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu, ni mtoto wa mtu. Yeye no one have anything against yeye personally, lakini wako na shida na yeye in terms of government, kwa sababu yeye ndiye government. Alright, so we have high expectation, especially Kenya kwenye iko, the expectation is too high in terms of performance, in terms of development and equality and a lot. So ba kufika mahali funga, it's okay, kuna koti. I thought we had three level of kuna koti manzi, peleka mtu kotini, wacha koti decide kama itafunga mtu, itamtoa. Kuna three arms of government, watu wangu, na as per constitution zote ziko unasemanga aje, they have their own freedom. So hakunanga ati hii inategemea hii, hapana. Ni bunge, legislation, kuna executive na kuna judiciary. Mbona judiciary sahii imekuwa ignored sana? Si wacha koti ifanye kazi yake. Kama mtu amekosea, mchukue police station hapo kwao karibu, apelekwe. It was on a Saturday, wamtoe na bond, then akue summon on Monday, aambiwe report Monday kwa koti. Asipo report, sasa hapo kuna ile warrant of arrest. Hapo ndo anachukuliwa, anapelekwa kwa the county level head of police huko, anakuwa summon huko. There is so many legal ways, lakini hii kuchukua mtu alafu something else, you do this then you jump into conclusion, kukuja mnaandika makaratasi, mnajitokeza, mnafanya press, oh, alijigongesha kwa wall. Really? Unajua 90s, huko 90s kuna mtu alikuwa anaitwa aje, was it oh, huko watu wangu, gazeti iliandika, na sisemi vitu zangu, iko hapo kwa public domain. Gazeti iliandika ati huyu jamaa alichukua gun akajishoot, akachukua acid akajimwagilia, akaamka akafeel ai, hii sikufa, akachukua nini akajiwasha moto. Exactly hivyo ndo imehappen. Anajigongesha wall hadi huko ana bleed hadi masikio, whatever, macho, amejigongesha. No problem. Ba kwangu mi nika advice tu, sometimes vitu zingine zikitokea, take your time, don't respond, okay? Kwa sababu you'll paint the government look so bad na inakaa yani ninyi mnachukua watu as joke like manze, huo ni uhai wa mtu umetoa manze, a very young promising guy manze, just because of a tweet or Facebook post. Just deactivate his social medias or block him or do whatever you will, but killing manze, I think that is so unfortunate, and we need to do better as a government need to do better, all right? And also as for the country, and we look bad out there, tuna lose hadi tourist, tuna lose trust kwa watu and tumefika mahali sasa hakuna mtu ana trust polisi anymore. No one trust the police. Naibiwa, wacha niibiwe, lakini ati polisi akuja, no, I may die anytime. So it's so unfortunate, and I don't know. I hope God ata come through na everything will be okay. And I'm so sorry for the family manze. It's so sad. All right, yeah, God akuwe nao manze, ni noma. Take care.